Kama nimwambia neno moja tu, man alima makanao fakad naja, mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Nimwambie tu Ali Kamwe, huenda ajijui kwa sasa ni mtu namna gani. Sio nzuri. Unajua kuna kauli, kuna siku moja mimi nishakwenda sehemu hapa nafundisha namna ya kuwa mtu mkubwa. Tunatoa mfano. Mimi nijue mtu mifano sana. Unajua maskani kwenye kahawa hapa. Nipaki gari langu. Sasa nyuma kulikuwa kuna mzee ushamjua mzee bako Bene Bene. Akaniambia neno moja, oya, hii takataka nani? Ah, mimi niko nyuma yake, yuko mbele yangu. Hii takataka nani? Toa takataka. Gari yangu mimi na yake yangu mimi sio takataka, mimi na Harrier. Yeye alikuwa na ST. Imechoka. Lakini akasema hii takataka, toa takataka, mimi nataka nitoke hapo. Mimi nikachukua funguo yangu nikatoa gari. Akanifuata sasa baba, nikamwambia, kwa nini mtu anakuambia maneno kama haya afu mkala kimya? Nikamwambia kwa nafasi yangu ningemjibu kunya. Watu wote wale wangeona mimi sina akili. Shama sababu mimi nina nafasi kubwa. Shama mzuri eh? Sasa mimi gari langu Harrier, yeye gari yake ST. Ah, ningetoa nini kunya hapo? Hapana, ngona amdhalilisha mwenzie. Ndio maana ana nafasi. Na watu wengi waliokuwa maarufu walishindwa kugundua nafasi zao. Ndio maana wameingia sana katika mitihani. Mtu kishakuwa maarufu, watu wanasubiri sehemu ndogo tu. Wanajua wakikupa, yani anajua akikuonesha mfano kupitia wewe, naye pia anapata nafasi kwa wengine. Kwa hiyo Ali anatakiwa fahamu kitu kimoja tu. Kuna maneno, kuna makosa mengi walikuwa anaingia. Yeye anahisi kama anajibu ni mtu wa kawaida. Yaani anahisi kama ni msemaji tu wa Yanga. Sio tu msemaji wa Yanga. Sasa hivi kishakuwa ni msemaji wa Yanga Ali Kamwe. Hebu nielewe vizuri. Kishakuwa Ali Kamwe. Sasa hivi ni content maana yake ajua. Sasa hivi kishakuwa maarufu. Sasa hivi na hakika Ali Kamwe. Sasa hivi wanawake wengi wa mjini walikuwa na like Insta. Sasa hivi akipanda DM tu wanajibu wao. Mambo nao wanamjibu sasa hivi. Na hakika inatakiwa fahamu hiyo. Kuna wanawake wengi hivi Ali Kamwe walikuwa saa nyingine walikuwa nani ana wasanii sasa hivi nao sasa hivi ana boli nao. Serikalini, si viongozi wengi sasa hivi, yani sasa hivi Ali Kamwe anaingia simu yote ile, anaingia na anaheshimika na watu wanamjua ni Ali Kamwe. Kwa hiyo anatakiwa kwenye kauli zake anapozungumza aangalie, la sivyo mitihani itamkuta. Sio kama ni kauli mbaya wala hazina matusi, lakini kuna maneno mengine anaweza akazungumza mtu mwingine ikawa ya kawaida tu. Kuna maneno anaweza akazungumza ukazungumza wewe kutokana na jina lako ulikopo nalo ikawa ni kubwa. Ushafahamu mzuri, yani ikawa ni nzito hilo neno. Kwa hiyo wakati tuangalie nafasi zetu tukopo nazo, hizi nafasi zina ushawishi mkubwa. Kwa hiyo tuangalie hata namna ya kuzitumia hizi nafasi. Ndio hapa ninazungumza ni nani ninazungumza? Msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa klabu ya Yanga pia ni Ali Kamwe. Kwa hapa akiondoki tu kama ni afisa habari, kinaondoka na jina langu lote nilikopo nalo. Ndio nikasema maana Ali makanao fakad naja. Mwenye kujua nafasi yake amefanyaje? Amefuzu. Kuangalia tu namna gani ya kumaintain hiyo nafasi yake kwa jamii, la sivyo itamtia kwenye hatari. Sababu mara kwanza alitabaka sio andazi kwa nani?
Mgunda na andazi.
Ikaishi kubwa. Sababu hakujijua ni nani. Naona bado hajaendelea kujijua ni nani. Atakayejijua ni Ali Kamwe. Sio alinge, ajijue. Kwa kwenye kila sehemu anayokwenda atakayejua kama mimi ni Ali Kamwe. Sio mzuri, afisa habari wa Yanga. Yaani atakayejua wajue kabisa mimi ni Ali Kamwe. Sio mzuri, kitu kama hicho.
Nimeona watu wamechambua kitofauti tofauti.
Simba aliongoza pointi 8, alimwacha Yanga pointi 8. Yanga akamkuta Simba wakaa sawa. Yaani Yanga tofauti na Simba ya magoli tu. Kwa Yanga akaa juu kwa magoli, Simba akaa yuko chini yake. Ibaki mchezo 8. Mpaka Yanga akawa bingwa. Hajapoteza Yanga, hajapoteza Simba mpaka Yanga akaenda kuwa bingwa. Na mechi ya mwisho iliamua Simba kacheza maji maji, Yanga kacheza na Toto kule Mwanza, Toto Afrika. Unajua ilikuwaje? Watu wakasikia wani wapo huko wanasikiza tu. Mpaka dakika ngapi Yanga kule bila bila. Simba huko kacheza akapata goli la kwanza Simba. Pata goli la kwanza kweli ilikuwa ya sio nani sio. Ule la kwanza hao walifungwa goli. Penalti imetokea. Simba katanguliwa huko. Huku Yanga bila bila. Simba kaja akachomoa tena aliingia Samatta sabu. Kumbe Samatta kuwepo kwenye ule mchoro kuwepo. Ule mchoro Samatta alikuwa hujui. Lakini huku watu wengi wanajua mchoro, yani timu inataka leo isichukue ubingwa.
Mchoro anatakiwa hivyo. Striker wa ile timu namhifadhi jina lake. Anakwambia mimi nishaona tayari na baadhi, yani kwenye mchoro kwamba nilivyopigiwa pasi ipo maji maji. Kwa kana alikimbia goli. Ule beki naye kashapigwa mchoro kwamba hapa tunatakiwa sisi tusichukue ubingwa. Kana kamkotoko huko pembeni. Yaani pembeni kule kamla. Funga goli hapo. Ikafungwa goli. Ikapatikana penalti huku mchoro. Ikakoswa. Kumbe kuna watu hapo kwenye mchoro. Sasa nitakwambia kwa nini uko mchoro. Sababu wakati huo mwenyekiti alikuwa ni mtu mwingine ambaye alikuja na sera mpya ambazo za wale ambao marafiki, na ushajua marafiki wa nani, ushajua hapa kodi kidogo. Marafiki wakawa sasa wana mind kwa sababu kaja na sera mpya kwa hawapigi ambapo sasa tutakuonesha. Yani wao marafiki wa hiyo timu wakacheza mechi yao na wachezaji wao wakacheza nao humo ndani kwa baba tuchukue ubingwa. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo mwenyekiti yuko peke yake anacheza naye basi mpaka half time 2-1 huko.
Tumkomeshe.
Hapa half time huko ulikuwa 1-0 sikosei. 2-1 mpaka half time. Kule Yanga kule 0-0. Wakarudi wakapata goli la tatu mnyama. Yanga na go! Yaani kwa Simba kila akisogea Yanga go! Simba kapiga la 4. Yanga na go! Simba kapiga la 5. Yanga go! La tatu. Sasa Simba akapata penalti.
Yani
Maana ya sita hiyo, yani akifunga hiyo, akifunga Okwi Simba kwa bingwa. Sababu Yanga time black kule tayari sasa shamaliza huku. Kwa uli delay wa Simba. Okay, kaongesha posti ndani imerudi huku. Yanga bingwa. Ndio mwenyekiti akarudi akasema tushajua wachezaji wote, akatoa kauli wachezaji wote humu, yani akatoa kauli ambayo ilikuwa tata kidogo. Hapo kidogo nasema kaika ting, dakika ting ile. Nasema wachezaji wote humu wana mabasha zao na tunawajua mabasha zao. Sasa safari hii timu yetu Simba Sports Club haisajili mchezaji wa mtu, itasajili wachezaji ambao wa Simba Sports Club. Ndipo Simba akabadilisha mfumo, ikaacha mastaa wengi wakina Ghost kipindi hicho, akaacha kina wengi, wakaacha mastaa, ndio akachukua sasa kutoka academy wachezaji hawa kina Ibrahim Ajibu, kina Ndemla, ndio akapandishwa. Enzi ya nani hiyo? Enzi ya mwenyekiti Nurdin nani? Nurdin Ndolanga. Simba hiyo. Sababu ya michoro hii ninayokuambia. Nini hiyo?
Michoro.
Mchoro eh. Sasa lakini ligi ukitoa mchoro, ligi ni ipo hapo ngumu. Sasa kwa jinsi ilivyobaki hapa, Yanga afungwi wala Simba afungwi. Kwa sasa atakiongoza ligi, yani atakayekaa juu ndo atajua mwenyewe. Alokaa juu nani atajua mwenyewe alokaa juu. Nisikie mnachokwambia hapa, Yanga afungwi wala Simba tupo hapa.
Hapo. Ricardo,
Kuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa Yanga sasa anatakiwa yani ahakikishe mechi yake na Azam. Akidelay na Azam tu shughuli imeisha. Si nyama iko bize za Kimisri kwa. Viporo vingapi? Kiporo kimoja. Na hii itoka labda viwili. Akirudi huko anashinda viporo na michezo zote zilizobaki. Na dabi kama tena haipigi ndo kabisa, utasikia tena mnyama kafanyaje? Kwa sababu unajua hivyo vitu. Nishamaliza, sitaki niongee sana, mshashika zangu na huo mchoro ndo nini mchoro? Nimesema mchoro. Ah.
Ricardo, mshauri Ali Kamwe amekuwa mara nyingi akikosea. Watu wengi wanamtafsiri kama nafasi aliyokuwa ni kubwa kumzidi yeye.
Sio nafasi.